Kazi zenye mafanikio na zenye tija kwa umma, ni vyema tukaujulisha umma wa Tanzania, na wajulishaji pekee ni waandishi wa habari ambao huwa wanatufikishia taarifa kwa umma. Baada ya kuyasema hayo machache, yako matukio ambayo yametokea kati ya tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2020 mpaka leo tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2020. Operesheni hii inaendelea kwenye mikoa hii ya kanda ya Ziwa pamoja na maeneo mengine ya nchi. Kwa mkoa wa Geita, kwa kipindi hicho nilichokitaja, liko tukio moja la mauaji lilitokea tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka 2020 majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Nungwe, kata ya Nyamwilolelwa, tarafa ya Butundwe hapa mkoani Geita. Serena James ni Msukuma mwenye umri wa miaka 56, mkulima na mkazi wa Nungwe, aliuawa kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na watu ambao awali hawakuweza kutambulika. Lakini kikosi kazi cha mkoa wa Geita kikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Geita chini ya usimamizi wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita walianza ufuatiliaji mara moja na wakafanikiwa kukamata watu watatu. Watu hao ni Ndega Daudi, ni Msukuma mwenye miaka 49, ni mkulima na mkazi wa Nungwe. Wa pili ni Amos Chazi, Msukuma miaka 44, mkulima mkazi wa Nungwe, na Nhabi Masunga naye ni Msukuma miaka 55, naye ni mkulima wa eneo hilo. Katika tukio hilo mtuhumiwa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Robert bado tunamtafuta na tunamtaka achukue tu hatua za busara, ajisalimishe, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu, unaendelea kumfuatilia na tutamkamata wakati wowote. Tukio la pili ni mkoa wa Tabora. Kuna mauaji yalifanyika ya mheshimiwa diwani ambayo yalitokea tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020 majira ya saa 6 usiku huko katika kijiji cha Usungawani, kata ya Usunga, tarafa na wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Alfred Lucas au kwa jina jingine anajulikana kama Masamalo, miaka 50, ni Mnyamwezi na diwani wa kata ya Usunga na mkazi wa Usunga, aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali na Abdalla Musa mwenye umri wa miaka 32, Mnyamwezi na mkazi wa Usunga, akiwa na Ezekia Kavenga mwenye umri wa miaka 40, naye ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Usungawani. Walifanya mauaji hayo baada ya kuwa wameandaliwa kwenda kuyatekeleza mauaji hayo, na huyo aliyeyaandaa aliwaambia wakiyatekeleza atawapatia shilingi 1,500,000. Kwa hiyo huyo aliyeiandaa njama hiyo anaitwa Masemba Maduka, miaka 48, Mnyamwezi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.